90 zimetimia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo kwanza uliuona vipi katika utangazaji?
Nafikiria namna ya kukueleza, lakini ukiambiwa wewe ni mgeni umekuja Tanzania, wakaambia hii ni ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Ukiona mpira unaochezwa Simba na Singida Big Stars, nafikiri unakubaliana na mimi kwamba ni miongoni mwa mechi bora ambazo mashabiki wa soka wameshuhudia na ni miongoni mwa mechi bora ambazo mi binafsi nikiwa kwenye commentary booth nimefurahi kutangaza classical match, pure classical match. Na hii ndio ligi kuu tunahitaji kutazama. Unajua ligi kuu haiwezi kuwa watu wanacheza tu. Tunataka tuone burudani kama hii, mechi kubwa, wachezaji wakubwa, makocha wakubwa, magoli makubwa yamefungwa. Of course ni fantastic game, fantastic game. Kila mtu nadhani atakubaliana na mimi kwamba ilikuwa ni burudani kubwa ndani ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Mpenja, kwa namna ambavyo Simba amecheza, hii ndio mechi yake ambayo tuseme ya mashindano ambayo baada ya hii anaenda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Horoya kule Guinea.
Naam.
Kiwango alichokionyesha na mpinzani wacheza naye ni kipimo tosha kwa Simba sasa kusema sasa tumekuiva kwenda katika mchuano wa klabu bingwa?
Absolutely no. Ligi ya mabingwa barani Afrika ni kitu kingine, unajua eh? Na kule unakutana na watu bora, na ile ni hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mpira unaochezwa kule ni objective football. Watu wanahitaji zaidi alama, wanahitaji ushindi. Nikupe mfano, Al Hilal ya Sudan iko Dar es Salaam, ilicheza mechi ya kirafiki na Namungo akatoka 1-1, sio? Wakaja wakaifunga Azam kwenye mechi ambayo watu wengi wanasema Azam alicheza vizuri sana. Alishinda nani? Alishinda Al Hilal ya Sudan. Kwa hiyo unapokwenda kwenye mashindano ya CAF hasa group stage, unahitaji kukusanya alama aidha moja au kushinda, na hutakiwi kutoa mwanya kwa mpinzani wako kwa sababu anaweza akakuadhibu. Simba pamoja na kucheza vizuri sana katika mchezo wa leo, lakini kuna makosa wameyafanya katika eneo lao la kiungo na kwenye defense, na ndio maana Singida wamecreate nafasi ambazo wamezipoteza. Unaweza kukumbuka nafasi like aliyopata Meddie Kagere akamwekea Kazadi, lakini communication ikawa ni mbovu. Kuna nafasi alipata Kagere peke yake. Kwa hiyo kama unaruhusu mtu anatengeneza nafasi dhidi yako, manake unampa nafasi ya kukudhuru, na kule kimataifa watu ni bora, one chance one goal, unaweza ukafungwa. Kwa hiyo Simba moja kwamba wameperform vizuri dhidi ya Singida ambayo ilikuwa na magepu mengi na walikuwa bora kuliko Singida, wanahitaji kuimprove namna ya kujilinda, kwa sababu kwenye football hakuna kitu rahisi kuifunga timu inayoshambulia. Timu inayoataki ni rahisi kuifunga, na Simba alikuwa na ataki muda mrefu, lakini transition ya Singida wakipress na wakaamua kukimbia kutokea nyuma, walikuwa wana create nafasi. Kwa hiyo Simba wanabidi wafanye improvement katika eneo la ulinzi, wahakikishe wanazuia mianya na wanatakiwa hakikisha wanapo attack wako makini sana kuhakikisha kumonta zile movements za wapinzani, kwa sababu hakuna hatari kubwa kama mpinzani wako akiwa, yani wewe ukiwa na mpira ndo hatari, mpinzani anaweza kumaki kwamba umeachia wapi nafasi. Kwa hiyo Simba wanatakiwa warudi kwenye kiwanja cha mazoezi wa improve makosa yale ambayo wanayafanya katika huu mchezo, ili wakienda kucheza na Horoya ya Guinea wasije wakafanya makosa kama, kwa sababu Champions League utaadhibiwa ukifanya mzaha kama ule.
Baraka Mpenja, hii ni mechi ya pili ya kocha Robertinho katika ligi kuu.
Naam.
Mechi ya FA ya kuwepo alikuwa Mgunda, lakini mechi yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Mbeya City ambao walipata ushindi.
Naam.
Lakini muda kama huu Simba akiwa amepata ushindi na alama 3, kelele zilikuwa nyingi sana kwa mashabiki. Kwa nini kamtoa Chama? Chama alitakiwa acheze. Walikuwa hawajaridhishwa pachokuwa wameshinda. Leo Chama amecheza, wamepata ushindi mnono.
Kamaliza 90.
Vipi unadhani kapewa maagizo kocha baada ya zile kelele, bwana huyu kigusa ni kipenzi cha watu?
Sidhani kama amepewa maagizo. Unajua Roberto Oliveira, Robertinho ni professional coach na wenzetu wako very strict na wanajua namna ya kumanage team, kwamba unatakiwa control dressing room, lakini pia unatakiwa kumanage hisia za mashabiki na hisia za viongozi. Kwenye timu kuna wachezaji vipenzi, au sio? Simba mchezaji wao kipenzi ni Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, na wanavyomuona anacheza, of course wana enjoy kumuona anacheza kwa sababu brain yake ya mpira ni kubwa, Ana funguo miguuni mwake na amekuwa akisaidia Simba inapokwama. Mechi na Mbeya City alimtoa mapema na maneno yalikuwa mengi kama mnavyosema, na kila mtu alizungumza lake na Simba hakufurahi. Na leo amecheza dakika zote 90 na amecheza vizuri, kila mtu ameona, amewafurahisha wana Simba, wamekaanga chips sana, wameenjoy na nafikiri wamemaliza rasmi ule mgogoro na Robertinho, amewasuuza mioyo yao, hawana tena visokorokwinyo. Na of course dakika zile 10 za mwisho, 5 za mwisho, Simba wali relax, wakaamua kuwaburudisha mashabiki. Muda wote watu wanashangilia kama wanahitaji dakika ziongezwe. Toka Robertinho amekuja, nadhani hii ni performance kubwa zaidi kuishuhudia, na ndio maana baada ya dakika 90 kumalizika amekwenda kuwahagi wachezaji wengi wa Simba, ameenda kwa Chama, amekwenda kwa Baleke, amekwenda kwa John Bocco na amewapongeza kwa performance nzuri, na nafikiri kila mwana Simba ameenjoy kuona kiwango ambacho hawajakiona kwa siku kadhaa sasa.
Kwa namna ambavyo unaona Simba ilivyocheza dhidi ya Mbeya City, dakika chache na Chama, baadaye Chama akatoka, na ambavyo amecheza dhidi ya Singida dakika zote 90. Unadhani mwalimu alikosea kumtoa Chama kipindi kile?
Unajua sijui kwa nini alimtoa dhidi ya Mbeya City. Unajua makocha wana tafsiri zao, lakini baadaye zilitoka taarifa kwamba labda Mwamba Lusaka hakuwa fit, alipata flu siku ile, I'm not sure, lakini Simba walisema hakuwa sawa, na Juma Mgunda alisema aliumwa siku ile, walimlazimisha kucheza kwa dakika zile, hakuwa fit. Sasa kwa nini alimtoa Robertinho anaweza kujua. Mimi ukiniambia alikuwa sahihi sifahamu, lakini ninachokijua wana Simba walikwazika na hawakufurahi, lakini kocha aliwaonesha kwamba anaweza akamtoa Chama na wakapata matokeo na walishinda, na of course walishinda, na benchi walilalamika sana kwamba tumeshinda lakini kwa ujanja ujanja, football haikuwa nzuri. Na shida ya Simba na mashabiki wake ni moja, they don't care kama wameshinda. Yaani Simba ndio wako hivyo, shinda mpira mzuri wanafurahi, shinda timu imecheza vibaya wanakasirika kwamba sisi sio shida zetu sisi sio kwamba tuje uwanjani tuone mpira mbovu wa butua butua. Kwa hiyo wanapomuona Chama anacheza kwa kiwango kizuri wanafurahi, na kusema alikosea kumtoa sidhani, kocha ndo anajua kwa nini alimtoa na sababu anazijua yeye, au vipi bwana? Kwa hiyo usinigombanishe bwana, usiniletee matatizo. Amani, niulize, uko sawa bwana?
Bila shaka.
Vimba Media, naambie ndugu yangu.
Kumbukumbu zangu.
Naam.
Chama Sakho wakati anafunga goli na ASEC Mimosas. Wewe ndio ulikuwa mtangazaji.
Hapana, sikuwa mimi, sikuwa mimi.
Okay. Goli kama lile tumeona limejirudia pale pale,
mpigaji wa cross yule yule,
goli bora vile vile.
Ndio.
Kwako hii ulisimulia vipi? Kwa sababu tunazungumza nyuma ya kamera. Ulipokea vipi goli?
Kwanza nikisema nilisimulia vipi nitakudanganya kwa sababu sikumbuki mpaka niende nikasikilize, lakini nadhani nimelisimulia vizuri na nikakumbusha pia kwamba haijaanza leo, alishafunga hapa dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast Abidjan, na ilikuwa ni goli ambalo lilimpa tuzo ya goli bora la CAF, la mashindano ya CAF la Afrika, lilimletea tuzo na anafunga katika eneo lile lile, mpiga cross ni yule yule, fantastic goal, what an acrobatic kick. Dar es Salaam imefurahi, Tanzania imefurahi na Afrika imefurahi kuliona goli bora namna hii. What a player. Sakho ni miongoni mwa wachezaji bora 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 kabisa, na amekuja kuibless, amekuja kuibariki ligi namba 5 kwa bora barani Afrika. Of course kila mtu amefurahi, na nadhani kwa wale wanaopenda football, wanaopenda vitu vizuri, yawezekana ukawa ni mwananchi, ukawa ni mwana Azam, ukawa ni Singida Big Stars, ukawa ni Mtibwa, lakini so long as wewe ni mdau wa mpira na uko na fair comment, unatakiwa utoe compliment kwamba we need beautiful goals like aliofunga Sakho katika ligi bora kabisa ya Tanzania.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.